Awo Wote wewe.
Wote. Alafu namalizia 7 don't share. Yeah.
7 Don't touch.
Don't share.
Bwana wewe, ina maana gani?
Yeah. Unajua nini? Ili kwanza jina la wote, mimi kuna mwanangu mmoja anaitwa Roms, DJ Roms, yani Ya.
DJ Romi.
Kwa hiyo ni jina nimelipata kupitia kwa RJ, ni mwanangu wa karibu sana. Cha wake ndo mimi. Sema nijui.
Wewe ndo cha Romy Jones?
Ya. So unaona hii hapa hii?
Awo wote.
Ya, ndo mimi. Na hiyo 7 don't share. Kuna mwanangu mmoja kabla hajatoka WCB anaitwa Konde, huwa anatumia sana kumuita DJ wake, yani akiwa anataka kuachia kitu lazima umsikie 7 don't share. Kwa hiyo mimi mwanangu nikawa nakubali, ila moja kwa moja sema mwanangu DJ Roms, RJ ndo mwanangu. Anaambie sasa.
Mwananchi.
Yeah.
Wazee wa?
Na sio za hivi tu.
Kwamba hiyo ni nini hiyo?
Yaani 5G yote na mwendo wa hivyo tu. Yeah.
Sasa mwendo wa hivyo hapa kwa Wagosi wa Kaya vipi babu?
Sema nini huyu? Mimi wanaongeaga kimpira zaidi. Songele kama ile kiushabiki. Mpira unajua una matokeo kama unavyojua matatu. Unaona bwana eh? Kwa hiyo unaweza kusema tunakuja hapa tunashinda 5, kumbe tukaja hapa tukafunga 2 1, ila uhakika kushinda hapana.
Au mkafungwa.
Kufungwa tu.
Kwa nini kufungwa usiku nani? Usikubali wakati pia ni matokeo kwenye mpira.
Sikiliza, ndio maana nimekwambia mimi naongea kiushabiki. Yaani siongee kiushabiki, yani kimpira zaidi. Yanga ile jinsi wanavyojituma, huwezi kufungwa hata kama unafungwa goli 2 zinarudi, kwa sababu wanajituma na wanajielewa, wapo vizuri kwa ujumla. Yeah.
Yaani kwamba Yanga yako wako vizuri kwa ujumla.
Kwa ujumla hamna. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kumfunga Yanga kiurahisi rahisi. Labda tu itokee uchovu wa wachezaji, lakini kwa haraka haraka Yanga gari limewaka mwanzo mwisho, hakuna mtu anaibisha kwa ujumla.
Hakuna kupaki basi.
Hakuna kabisa. Ukweli ndio huo. Hata ndugu zetu upande wa pili wanajua, wanaongea, ila wenyewe wanajua kiukweli, wakikaa pembeni wakiangalia mazingira wanajua Yanga ya moto. Ndio maana nikwambia mimi sitaki kuongea majungu. Simba ndugu zangu, Yanga ndugu zangu, na Yanga ndo timu yangu. Kwa Simba sitaki kuongelea majungu. Imetokea mistake, wameumia, ndio hivyo. Na kuumia ilikuwa haki yao. Wazee wengi lazima waumie.
Wazee gani bana?
Sasa unaona kabisa mtu timu ishazidiwa. Kwa nini usiweke watoto wadogo pale kina Kennedy, kina nani hapa pembeni, wadogo wadogo wale kuja kupunguza magoli? Wewe unakubali mkuu mwenzako akupige 5G kweli? Haiumi kweli? Lazima iume. Kwa ubinadamu lazima iume. Inabidi upunguze magoli. Ndio maana nimekwambia mimi naongea kisoka. Wale wamekubali, wameingia kwenye mfumo, tumepiga. Na kwa staili yetu sasa tukikutana nao ndio itakuwa hivyo. Labda
Kama mkikutana nao wenzenu Simba sasa hivi mtakuwa mnawapiga 5-5 au?
sasa hao walikuwa wanaona oh Singida sio tawi. Sasa nao tumerudi upande wao wao. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tawi lishakuwa Simba. Tawi letu Simba. Tunajipigia tu. Yeah.
Sawa, unasema kwamba mtanange huu wa leo wachezaji wanakuja hapa wakiwa na ile morali ya hali ya juu, wametoka kumfunga mtani 5, lakini pia Coastal Union wanataka kujipanga kuhakikisha ya kwamba na wao wanawapiga hapa kwenye uwanja wa nyumbani.
Sawa sawa. Ndio maana nikarudia toka mwanzo. Mpira una matokeo matatu. Unaona bwana eh? Sisi tumekuja kwa sisi hapa mashabiki tunaambia oh sisi tunafungwa, sio kweli. Ila mpira mimi nakuwa naangaliaga dakika 5 mpaka 15. Zile dakika 5 mpaka 15 pale gari kishaanza kuchanganya, matokeo nakuwa nayajua. Najua kivipi? Naangalia timu yangu wapi imezidiwa, wapi kuna matatizo, najua mpira leo umeshakuwa mgumu. Kama unakumbuka ile game ambayo tumewapiga Yanga nani Simba 5. Niliona pale mazingira kabisa kipindi cha kwanza tunashinda goli la kwanza. Hata dakika 10 hazijafika, dakika 5 wamechomoa. Pale mazingira yalikuwa magumu kwa haraka haraka. Hakuna mtu alozania kwamba sisi tutakuja tutashinda goli zile 5. Ila baadaye mwalimu alivyotulia, alivyoangalia wanakosea wapi, wametubalansi wapi, tupitie sehemu gani, mwanya gani. Ndio hivyo. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu. Mimi najua hawa tunafunga. Tushajua kile kitu chao wanachochokeaga tushakigundua. Yaani sasa na password tushaijua.
Mna password ya Coastal Union?
Yeah. Zamani walikuwa wanatusumbua, ila sasa hivi tukifika tu tunaambia Mwamnyeto, hebu nenda basi. Anafungua hapa, anafungua hapa, sisi tunapita kiulaini.
Sasa unawazungumzia Coast au unawazungumzia wale watani wenu Simba?
Siwazungumzie hao watani wetu Simba. Narudi kwa upande wa hapa. Coast kwa nani? Kwani Mwamnyeto kwa wapi? Si hapa. Si ndo hapa? Kwa hiyo ndo ana password yetu. Ushaona wewe? Password yetu ndo anayo huyo. Ndio maana nimekwambia hawa hawatusumbui, ila kimpira Chochote kinaweza kufanyaje kutokea, ila kushinda tunashinda. Uwezo tunao, nia tunayo, kila kitu tunacho, pesa tunayo, yani mpaka mashabiki tunao, na mimi mwenyewe awote 7 don't share.
Sasa wote unaonekana unakiaminia sana kikosi chako cha wananchi, japokuwa wewe unazungumza kisoka zaidi. Niambie kuhusiana na wachezaji ambao unatizama pale Yanga, unasema kwamba leo atawatoa kimasomaso, lakini pia unaona mko bora sana eneo gani wananchi?
Dada yangu bwana, mimi nataka nikupe pongezi kitu kimoja. Kila mtu anavyoiangalia timu yake, ila mimi hakuna mtu ambaye anamkubali, yani muhimili wa ile timu. Kuna mtu mmoja mwanangu mimi akiwa yupo, Aucho, leo inaniumaga sana. Yaani Aucho ndo muhimili, na huyu jamaa alokuja huyu.
Nani huyo?
Kuna kocha mmoja Azamu alikuwa anasema
Kwamba Pacome Zouzoua
yule hivi yule mwanangu ya yule hatari anatisha, ila uwezo kabisa muhimu kabisa mimi pale Aucho mwana.
Bridge.
Aucho ndo kila kitu kwangu, nipo tofauti na wenzangu. Maki Aucho ndo kila kitu.
Kwa hiyo ana kitu gani ambacho kinakuvutia sana?
Sasa Aucho ana kitu kimoja. Kwa muonekano wa nje Aucho ukimwangalia unaweza kumuona Bisho. Yaani unamuona kabisa huyu Bisho kama Diamond Platnumz au kama DJ RJ kwa nje ukimuona, lakini kwa ndani anafanya ile kazi yake inayotakiwa. Kwanza hata kimpokonya mpira sio mvivu kufuata, na yupo tayari mpira kuharibu. Kuharibu kivipi? Bora uuguse ule mpira, usiguse mwili ili umharibie malengo mwenzako. Vitu hivyo Aucho vote anavyo. Aucho timu ikizidiwa anarudi kukaba, sio mzito, anarudi. Kwa hiyo ana kila kitu muhimu kwangu mimi Aucho, mimi mwanangu. Yaani ningekosa kuwa chawa RJ, ningekuwa chawa Aucho.
Acha bana.
Vizuri kabisa.
Awote.
Awote. Yeah.
Kila la heri bana.
Nashukuru sana 7 Don't Share.
Lazima uwe na moja. Sema kwa Nabi mimi bwana, dada yangu mimi naona sawa sawa kama kaondoka. Kwa Nabi nani Batinho. Kwa mimi naona sawa sawa kumfukuza kama kweli wamemfukuza. Unajua sawa, ni kweli watu wengi wanajitetea kwamba ndio game yake ya kwanza kupoteza. Lakini mfumo wake mimi nilikuwa naona simuelewi elewi bwana. Mfumo wake umeona sana. Sasa watu wanasema Robertinho tumemfukuza kwa nini? Kwa sababu ndo kwanza game yake ya kwanza kupoteza hii. Ni kweli sikatai. Kushinda kwenyewe kwanza tulikuwa tunashinda kama tunashinda nyumbani, mashabiki wanaona. Yaani hauna matumaini kusema kabisa.